Chama cha Mapinduzi kimezaliwa katika tumbo la vyama vya ukombozi viwili. Chama cha Afro Shirazi ambacho kiliendesha mapinduzi ya Zanzibar na kuikomboa Zanzibar na chama cha TANU ambacho kilipigana kuleta uhuru wa Tanganyika, na mwaka 64 tukapata nchi mpya katika Afrika ambayo inaitwa Tanzania. Kwa hiyo mchango wa Chama cha Mapinduzi uangaliwe katika historia hiyo ya ukombozi. Lakini la pili, Chama cha Mapinduzi kabla yake Afro Shirazi na TANU ndio kilitengeneza Tanzania kuwa kituo cha mapambano ya ukombozi, na nchi zote za Kiafrika ambazo zilikuwa zinakandamizwa zilikuja hapa kupata mafunzo, kupata hifadhi mpaka zikajikomboa kisiasa. Kwa hiyo falsafa ya CCM ni kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Kwa hiyo usawa, uhuru na utaifa uliopanuka nje ya mipaka ya Tanzania ndio misingi ambayo CCM inasimamia. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu na Watanzania waliomchagua Dr. John Pombe Magufuli ambaye sasa na yeye ameshika ule mwenge wa uhuru, amefuata zile nyayo za watangulizi na waasisi wa taifa hili, na bila shaka CCM ya sasa ina wajibu ule ule wa kuongoza mapambano ya ukombozi.